Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tunaizungumzia dua ambayo tutakwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa 12 2024. Dua ambayo ndani yake ndugu zangu ni dua ya Yasin. Tunakwenda kuifanya dua ya Yasin. Kwa nini iwe dua ya Yasin? Yasin ni moyo wa Qur'ani. Mtume anasema kila kitu kina moyo na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Kwa dua hii itakwenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa 12 2024. Dua hii ya Yasini itahitaji takriban watu 100. Watu 100 hawa nitakwambia ni watu aina gani, wanapatikana vipi. Kaa sikiliza video hii mpaka mwisho, wala usikate. Huenda na wewe ukawa mmoja katika watu ambao watakayeshiriki katika dua hii. Lakini dua hii ya Yasin itakwenda kusomwa kwa ajili ya haja ama shida za aina 10 au mambo 10 ndiyo itakwenda kufanyiwa dua hii ya surati Yasin. Jambo la mwanzo kabisa, bila kupoteza muda, kwa wale ndugu zetu ambao wamefungwa vifungo vya kichawi, wamefungwa na wachawi kuanzia wao, wengine wanafungwa mpaka na kizazi chao. Ndio leo mtu ana watoto wengi wanasoma vizuri, lakini kazi hawapati. Ana mabinti wake wa kike, imefikia hatua ya kuolewa, hawaolewi, na wakiolewa hawachelewi kuachika. Mzazi mwenyewe kila anachokifanya kinakuwa na mitihani mitihani kwa vifungo vya kishirikina. Basi watakwenda kufunguliwa katika kategori yao ambayo itasomwa hiyo surati Yasini, itasomwa 7. Lakini Yasini ina vituo vile vya Mubin. Ikifika Mubini itaachwa pale Yasini, itasomwa Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak mpaka mwisho. Alam nashrah itasomwa mara 10, alafu zitasomwa aya 2 za mwisho za Suratul Baqara mara 10. Baada ya hapo itaachwa ya Alam nashrah, itaachwa Bakara hii, itarejewa tena Mubinu katika kituo cha pili. Ina maana Mubinu ina vituo 7, vitakwenda katika vituo 7 kwa ajili ya kwenda kuwafungua ndugu zetu ambao kwamba wao wamefanyiwa sihiri au wamefungwa na wachawi kwa namna moja ama nyingine. Kwa yule atakayeshiriki dua hii, basi yeye ataeleza, bwana, mimi shida yangu hasa ni hii hii hii. Basi ataangaliwa kategori gani ambayo yeye kwamba anaweza akakaa na kushiriki katika dua hiyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ndugu zangu. Sehemu ya pili ya dua hii kwa ndugu zetu ambao kwamba tuna shida ya kipato, riziki imepungua, hali imekuwa ngumu ya maisha, basi itakwenda kusoma surati Yasin. Kama nilivyoeleza, Yasin ina mubinu zile 7. Ikifika mubinu ya kwanza itaachwa, itasomwa suratul Waqia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sura. Baada ya hapo itaachwa Waqia, itarejewa tena Yasini kwenye kituo cha pili. Itasomwa tena kituo cha pili mpaka kwenye mubinu. Mubinu itaachwa tena, alafu itasomwa tena suratul Waqia. Kwa hiyo Waqia itasomwa mara 7 katika vituo 7. Baada ya kumaliza mara 7 kwenye vituo 7, ataswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 1000. Wale ambao wana shida riziki, hali imekuwa mbaya, kategori yao wataingia katika kategori hii. Kwa hiyo yule atakayeshiriki sasa katika dua hii ya Yasin, yeye ataeleza, bwana, mimi nashiriki dua ya Yasin, lakini mimi shida yangu ni hii. Kwa hiyo atawekwa katika sehemu ambayo kwamba yeye ndiyo shida yake inayomuhusu. Hii ni sehemu ya pili katika yale mambo 10 ambayo tutakwenda kuyafanyia dua siku hiyo, na dua hii ikisindikizwa au iliyomo ndani ya surati Yasin. Lakini sehemu ya tatu, kwa wale ambao wanaonewa, mtu ambaye anachukiwa, mtu ambaye anafanyiwa uadui wa wazi wazi, sasa anataka kurejesha ule uadui, basi na yeye ataingia katika kategori hii ya tatu, bimaana itasomwa surati Yasin hadi kwenye Mubin. Ikifika Mubin, lakini hii kategori hii ina vipengele. Kwanza itaswaliwa sunnatul haja, baada ya sunnatul haja ndio itasomwa surati Yasin. Baada ya Yasin pale kwenye Mubinu italetwa istighfari mara 100, alafu itaswaliwa Mtume Muhammad mara 100, alafu itasomwa jina la Mwenyezi Mungu ya Latif mara 129, alafu litasomwa jina la Mwenyezi Mungu ya Allah mara 100, Litasoma tena jina la Mwenyezi Mungu ya Mumitu mara 111. Baada ya hapo ataswaliwa, itasomwa surati Yasin mara 21 hadi kwenye neno Mubin. Ikifika Mubin itasomwa suratul Fil mara 7, itasomwa Idha Zulzilati mara 7, na itasomwa Tabbat Yada Abi Lahabi wa Tabba mara 7, kwa wale ambao wanafanyiwa wadui, kwa wale ambao wanachukiwa, kwa wale ambao wana vita vya wadui vya wazi wazi, wataingia katika kategori hiyo ya tatu. Dua hii ni muhimu sana ndugu yangu, kama una uwezo wa kushiriki na unaipenda kushiriki, basi inshallah nafasi zilizobakia ni nafasi 35, kwa sababu wako watu ambao wao kila ikifika siku ya Ijumaa huwa wanatoaga sadaka zao kwa ajili ya kuchangia watoto wetu wale ambao ni yatima. Kwa hiyo hawa moja kwa moja tumwaingiza katika dua moja kwa moja. Kwa hiyo zimebakia na watu hawa wako 65. Kwa hiyo wamebakia nafasi 35. Kwa hiyo 35 kama na wewe unahitaji, basi inshallah utaipiga namba ya simu hiyo kusema mimi nahitaji, alafu utapewa utaratibu wa kushiriki dua hii ambayo itafanyika katika muda wa Isha baada ya swala Isha tarehe 1 ya mwezi wa 12. Nitakutajia nambari mwishoni kwamba ya kutuma meseji yako au kupiga kuweza kusema kama na mimi nataka kushiriki katika dua hiyo. Sehemu ya nne ya dua hiyo. Sehemu ya nne ya dua hiyo kwa mtu mwenye maradhi. Sasa hii kategori hii ya maradhi, pengine mwingine anataka kushiriki lakini yeye ana maradhi. Yeye kama atakuja katika dua atatakiwa achukue maji, yale maji ayatie chumvi. Kama haji yuko mbali, basi ataambia kipindi cha dua ashike na maji yake wakati dua hii inasomwa. Ile sehemu ya chumvi, ile sehemu ya kufutia nia, ataambiwa atie nia katika dua hiyo. Kwa hiyo yatasomewa yale maji surati Yasini 7. Ikifika pale katika aya 58 nasema salamun qawla min rabbir rahim, itarudiwa takriban mara 7 kwenye yale maji, alafu maji hayo atatakiwa aende akayanywe huyo mgonjwa. Yasini itasomwa 7, ina maana akifika hapa salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim, hapa itarudiwa mara 7, japokuwa na Yasini na itasomwa mara 7 katika yale maji. Yale maji atapewa yule mgonjwa, atakwenda kuyanywa. Na hata kama asipewe maji, ikusomewa peke yake vile vile itakuwa imemtosha, anaweza akasomewa na hali ikaenda katika mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa. Hiyo ni sehemu ya 4 ya surati Yasin katika dua hii ya Yasin. Kwa hiyo yule ambaye ana maradhi basi ataingia katika kategori hii ya maradhi. Jambo la tano, ukitaka jambo lako lijibiwe, yani ukitaka jambo lako lijibiwe hapo hapo, yani wewe jambo lako unalo lako, lakini unataka majibu ya haraka, pengine una zito la haraka. Sasa hapa linaingia jambo lolote ambalo unalohitaji, ndio itasomwa surati Yasin tena mpaka salamun qawla min rabbir rahim. Salamun qawla itarejewa mara 100, 1100, itarejewa mara 1100. Lakini baada ya hapo itasomwa Ayatul Kursiyu. Baada ya hapo litatajwa majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawili, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Majina haya yatatajwa mara 1000. Baada ya hapo itasomwa la haula wala quwwata illa billah mara 100, na baada hapo ataswaliwa Mtume Muhammadi mara 100. Hii ni kategori ya tano inshallah, kwa mtu ambaye hana haja lakini haja yake ataka haja ya haraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe majibu ya haraka. Kategori ya sita, hii ya sita utachukua udongo. Utachukua udongo. Aidha kwa wale ambao watakayekuja katika dua hii watachukua udongo. La, kama uko nyumbani basi kipindi cha dua watakiwa ushike udongo. Udongo huu utasomewa surati Yasini 7, surati Yasini 7. Ukifika pale katika neno lile mubin itasomwa suratul Baqara yote mpaka mwisho. Baada hapo inaachwa Baqara, itarejewa tena kusomwa surati Yasini. Kwenye kituo cha mubini cha pili itasoma tena suratul Baqara, hali ya kuwa umeshika ule mdongo mpaka kwenye ile aya mwishoni kabisa mara 7 itasomwa ile aya waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda, alafu ule mchanga watakiwa uzungushie katika nyumba yako. Wallahi ladhimu, hatoingia mwanga, hatoingia mchawi, hatoingia hata mwizi katika nyumba yako baada ya kusoma kwa utaratibu huo utakaoeleza. Sehemu ya saba hii ni kwa wafanya biashara, kwa ajili ya kuvuta wateja katika biashara yako, kupata wateja katika biashara yako. Itasomwa surati Yasin. Baada ya kusoma surati Yasin, ikifika pale katika Mubin itasomwa alam nashrah laka sadrak, mara saba. Baada ya hapo itasomwa Suratul Waqia mara saba. Baada ya hapo itasomwa Suratu Sajida mara saba. Hii haitategemea Mubin, maana itasomwa Yasin kama Yasin, alafu itasomwa hiyo Alwaqia, itasomwa Alam Nashrah na itasomwa hii Surati Sajida kwa wale ambao kwamba wao shida yao ni kufunguliwa biashara zao, hali zimekuwa dhaifu hali, basi itakwenda katika hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza. Hiyo ni sehemu ya saba. Sehemu ya nane ni kwa ajili ya ufahamu. Hii inawahusu watoto wetu wale ambao kwamba wanasoma shuleni. Pengine unaweza ukashiriki dua lakini kwa ajili ya mwanao, basi atakwenda kufanywa dua hii. Itasomwa Yasin, Yasin itasomwa mara saba, lakini kila ikifika pale kwenye Mubin itasomwa Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq, mpaka ile allama al insana ma lam ya'lam. Itaishia hapa. Baada ya hapo kila kwenye kituo cha Mubini basi itasomwa aya hizo, itasomwa aya hizo mpaka mwisho wa surati Yasin. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Hiyo ni sehemu ya nane. Insha Allah sehemu mbili zilizobakia nitakuja nikueleze katika video ambayo itakayofuata ya dua yetu hii ya Yasin. Lakini yule ambaye anapenda kushiriki dua hii, utaratibu wake utapiga simu aidha kwa WhatsApp au kwa kawaida au kutuma SMS inshallah, na ukasema mimi nataka nishiriki dua hiyo, nataka nishiriki lakini na shida yangu na hii hii, basi utapewa utaratibu gani unaweza na wewe ukashiriki katika dua hii. Ni muhimu, ni muhimu sana. Dua hii itakwenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Lakini vile vile kuna jambo la kanileleze hapo Waislamu. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu mara kwa mara kila Ijumaa huwa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia watoto yatima. Sasa hawa tumewaingiza moja kwa moja katika dua, watashiriki katika dua moja kwa moja, watashiriki. Kwa hiyo wewe ambaye ulobakia, zimebakia nafasi 35. Kwa hiyo na wewe kama unataka kushiriki, basi wai nafasi hizi inshallah kabla hazijajaa. Utapewa utaratibu, baada ya utaratibu huo ukiingia utapewa nafasi hiyo. Dua itafanyika tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024. Inshallah, namba ya simu ni hii ya 0788 90 51 51. Utapiga kupewa maelekezo jinsi gani unaweza ukashiriki dua hiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.